Ushirika. Namba 7, ujazo wa Roho Mtakatifu. Namba 8, kunena kwa lugha mpya. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu, kamwe hatutaiacha. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu, kamwe hatutaiacha. Namba 9, utakaso. Namba 10, kanisa ni mwili wa Kristo. 11, makusudi matano ya kanisa. 12, Mungu ndiye mponyaji. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu, kamwe hatutaiacha. Iko 16 misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu, kamwe hatutaiacha. 13, kufufuka na kunyakuliwa. 14, utawala wa Yesu Kristo kwa miaka 1000. 15, hukumu kuu ya mwisho. 16, mbingu mpya na nchi mpya. Misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha.
Naitwa Mchungaji Johnifati Cosmas Mwangira, mkuu wa chuo cha Western Bible College, chuo ambacho kiko kanda ya Magharibi. Ni miongoni mwa vyuo mama vya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Napenda nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu wa mbinguni ambaye amekuwa msaada kwetu katika maisha yetu na katika huduma hii ya kumtumikia Mungu ambayo Bwana ametuita. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wetu wa kanisa kitaifa, tukianza na Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, makamu wake Dr. Magnus Muhiche, Katibu Mkuu Reverend Joseph Marwa pamoja na mtunza hazina mkuu Reverend Nimrod Labani Swai. Namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu hawa wa kitaifa pamoja na halmashauri kuu ya kanisa na viongozi wote kwa maono yao makubwa ya kuhakikisha kwamba vyuo vyetu vinapanuliwa na vinaboreka na vinatumiwa kama nyenzo ya kuandaa watumishi walioitwa kwa ajili ya kumvunia Bwana mavuno. Lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa sababu leo hii tarehe 7 mwezi Novemba mwaka 2024 tulikuwa na mahafali ya 6 ya chuo chetu cha Western Bible College, na katika mahafali hii tumehitimisha wanafunzi 50 ambao kati yao wanaume ni wanafunzi 37 na wanawake 13. Na tunamshukuru Mungu sana kwamba katika mahafali hii mgeni rasmi alikuwa ni mpendwa wetu katibu mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Reverend Joseph Marwa, ambaye alimwakilisha askofu wetu mkuu. Na tunamshukuru Mungu sana kwamba katika mahafali hii tumewaandaa hawa watumishi waliohitimishwa leo kama kauli mbiu yetu ya vyuo vya Biblia inavyosema kwamba tumewaandaa viongozi watumishi waliojaa Roho Mtakatifu ambao wako tayari kwenda kuifikia Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Watumishi wenye ujuzi wa Kipentekosti, ustadi. Na tunamshukuru Mungu kwamba watumishi hawa waliomaliza leo masomo tumewaandaa, wako tayari kutii agizo la Mungu, kutii viongozi na kutekeleza dira ya mpango mkakati wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Matarajio yetu sisi kama viongozi wa chuo hiki ni kwamba hawa wahitimu tuliowahitimisha leo wanakwenda kuyatumia mafunzo walioyapata katika chuo hiki cha Biblia katika huduma na katika sehemu mbalimbali ambazo Bwana atawapanda. Tunaamini kwamba Mungu atawatumia kufungua makanisa mapya. Mungu atawatumia kufanya huduma za umishonari. Mungu atawatumia kuzalisha watumishi wengine. Mungu atawatumia pia kushirikiana na viongozi wa kanisa letu kuanzia ngazi ya kanisa la mahali pamoja, ngazi ya sehemu na hata ngazi ya jimbo. Lakini pia tunaamini kabisa kwamba hawa watumishi watakuwa ni chachu ya uamsho katika kizazi hiki kinachomhitaji Mungu sana kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa hiyo ni matarajio yetu sisi kama viongozi wa chuo hiki kwamba kila mhitimu aliyehitimu leo kwa msaada wa Mungu atakuwa mwakilishi mzuri wa chuo cha Western Bible College kutokana na kutimiza kwa vitendo yale ambayo amejifunza kwa muda wote aliyokuwepo hapa chuoni. Na napenda nitoe nafasi hii sasa maalum kwamba nitoe mwaliko kwa wewe ndugu mpendwa ambaye unajisikia mzigo wa kumtumikia Mungu. Ni jambo jema sana kuitikia wito ambao Bwana anao kwa ajili ya kila mmoja katika shamba la Bwana, lakini mahali pa kwenda kusoma Ningetoa wito kwamba nikukaribisha rasmi kwamba kama unatafuta mahali sahihi pa kuandaliwa kwa ajili ya huduma, basi Western Bible College lifanye liwe chaguo lako namba moja. Na kwa nini ninakukaribisha katika chuo hiki? Chuo hiki kiko kilomita 22 kutoka Tabora mjini. Kwa kiko eneo moja zuri sana, eneo tulivu. Kimejengwa kilomita 1 kutoka barabara kuu inayoenda Kigoma. Kwa kiko mahali patulivu sana, mahali ambapo hapana kelele, kiasi kwamba wanafunzi wanapata muda mzuri sana wa kujisomea kwa sababu kuna mazingira tulivu, mazingira ambayo yana uwezo wa kukalika bila shida kwa mtu aliyetoka sehemu za joto na hata mtu aliyetoka sehemu za baridi. Lakini pia hapa ni mahali sahihi pa kujifunza kwa sababu tunao walimu mahiri walio tayari kuwaandaa watumishi kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na tunamshukuru Mungu kwamba wanafunzi wote wanaohitimu katika chuo hiki hakuna ambaye amewahi juta, na tumeona matokeo makubwa ya wale waliohitimu hapa, wanafanya huduma nzuri sana huko mashambani. Kwa hiyo nikukaribishe mpendwa mtu wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ulipo, kwamba karibu usome Western Bible College, chuo ambacho kiko kanda ya Magharibi, na tunakuahidi kwamba hautajuta kwa kufanya uamuzi wa kuja kusoma mahali hapa. Ninafahamu viko vyuo vingi vizuri sana vya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God katika kanda zingine, lakini kwa kuwa ilimpendeza Mungu kwamba kanda ya Magharibi kuwe na chuo hiki, na kuhakikishia kwamba karibu sana uweze kuandaliwa na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tutafurahi kukuona.
Ninaitwa Minaeli Godfrey Musa, ni mwalimu na msimamizi wa taaluma katika chuo cha Western Bible College. Tunamshukuru Mungu ametusaidia, tumeendelea kuwafundisha wanafunzi na tunawakaribisha wanafunzi kwa ajili ya kuja kujiunga na chuo hiki. Ni chuo ambacho kiko mazingira mazuri na rafiki kwa ajili ya kujifunza na kwa ajili ya kuandaliwa ili uwe tayari kwenda kulitumikia shauri la Bwana. Kwa wale ambao ni wachungaji wana wito, niwakaribishe chuo cha Western Bible College, lakini pia niwakaribishe wale wa huduma ya mtoto, walimu ambao wana moyo, wanatamani kujifunza, wanatamani kuwafundisha watoto. Huduma hii itaanza mwakani na chuo chetu kitafunguliwa tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025, na tunawakaribisha wote. Ni chuo kizuri na kiko kwenye mazingira rafiki. Mungu awabariki. Tumekuwa tukiwafundisha na tumekuwa tunayo maktaba ambayo iko kwenye mchakato, lakini tunavyo vitabu vizuri vya kujisomea na vya kiada ambavyo vinatumika mashuleni, na tumekuwa tukiwatia moyo wanafunzi na kufundisha kwa bidii na kwa jitihada kusudi wanafunzi waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Ujumbe kwa wanafunzi waliohitimu leo, ninawatia moyo watembee katika nguvu za Roho Mtakatifu na kufanyia kazi yale ambayo waliweza kufundishwa. Waifanye kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa utii na kwa unyenyekevu, wakiwatii viongozi wao na kufanya kazi ile Mungu aliyowaitia kule shambani.
Kwa majina naitwa Maombi Selemani Ntimba, ni muhitimu wa mwaka wa 2024. Mimi nimetokea jimbo la Kigoma Kaskazini. Ninamshukuru Mungu aliyenipa nafasi hii na kibali hiki. Kuanzia mwaka jana 2023 ndio nilifika hapa chuoni mpaka nimefikia siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 11 kuja kuhitimisha masomo haya. Bali ninachopenda kuwashauri ndugu zangu, jamaa na marafiki, ninawakaribisha mje katika chuo chetu kizuri cha Western Bible College iliyoko Tabora. Kuja kwako kuna mafanikio makubwa, kwa sababu nami nimeona masomo haya ni mazuri, yametujenga kiakili, kiafya, kimazingira. Yamenifanya niweze kufahamu vitu ambavyo sikuwahi kutarajia. Pia kupitia elimu hii mambo mengi nimejifunza kukaa na watu kutoka mikoa mbalimbali, kabila tofauti. Pia nimejifunza ukarimu kwa walimu wangu walionifundisha. Pia nimejifunza ni namna katika utumishi nitakaoenda kufanya. Katika utumishi huu kupitia elimu hii nimejifunza kwamba kumbe tunatakiwa tunapoandaliwa ili niweze kuifanya kazi ya Mungu. Nami ninaahidi ya kwamba huko nitakapoenda haya niliyofundishwa niweze kuyafanya kama agizo katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mlango ule wa 8 anaposema, lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria, Yuda mpaka mwisho wa nchi. Maana yake katika mafundisho haya nimejifunza kwamba mimi niwe shahidi kwa ajili ya kuieneza Injili ili hata watu kupitia mataifa huko walipo waweze kujifunza kupitia neno la Mungu, na pia niweze kwenda kulihubiri Injili kwa wenye dhambi. Wapo wengine wana shauku ya kulisikiliza neno, nami ninawaomba ambao wana wito kwa ajili ya kusoma asikate tamaa mtu yoyote. Kupitia chuo hiki ni kizuri sana, tuna walimu wazuri wanaotufundisha masomo mazuri, kuanzia masomo ya darasani hata masomo ya mazingira yote. Nimejifunza mambo mengi. Kwa hiyo ninawaomba unayesikia sauti hii usikate tamaa, bali ukubali wito na ukuja kusoma kwako unapata maarifa zaidi kuliko kukaa nyumbani. Wewe usikate tamaa. Wanafunzi wenzangu niliohitimu pamoja nao, cha kwanza ninachowaachia ushauri wangu ni kwamba ninawaomba watakapotoka hapa kwenda huko, asiwepo mtu yoyote kukaa nyumbani au kupuuzia mafundisho haya. Cha msingi kila mmoja ajue wajibu kwamba ameitwa, akubali kukaa na watu vizuri. Kupitia elimu hii asiwepo mtu wa kumdharau mwingine, bali wote tuwe na heshima, wakubwa kwa wadogo, ili inaweza kikatujengea watu wakawa na shauku kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kupitia ushauri huu kwa sisi tuliohitimu, tuwe wanyenyekevu, maana hata Yesu mwenyewe alikuwa mtu wa mnyenyekevu, alikuwa akiwaheshimu wadogo kwa wakubwa. Tusiende na roho ya viburi kupitia elimu hii tulionayo, bali tushuke. Tukishuka tukanyenyekea, tukawanyenyekea wote, tukawapenda wote, tutamuona Mungu akitutumia na wengine watapata shauku ya kuja kuokoka na kumtumikia Mungu. Wanafunzi wanaobaki, kwa ushauri ninaobaki kuambia, wasikate tamaa, nao pia wataweza kuhitimu kama sisi tulivyohitimu leo, bali waendelee kupambana, waendelee kuwaheshimu walimu, waendelee kuwanyenyekea, pia waheshimiane wao kwa wao. Huko kile watakachokuwa wanakifanya wajue kwamba wanafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maana haya yote hatufanyi kwa ajili ya wanadamu, bali kila mmoja anafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ninawashauri kwamba wasikate tamaa, bali wavumilie, wala wengine wasiishie njiani, bali waweze kutimiza ndoto yao kama sisi leo tulivyotimiza. Wale wanaotamani kuja kusoma, kwanza kabisa ninapenda kuambia kwamba wasivunjike moyo. Yapo maneno mengi yanaweza yakavunjika. Wengine wanaangalia mazingira, familia zao, wengine wanaangalia uchumi, wengine wanaangalia kwamba mimi nitaendaje. Lakini ninachowatia moyo, hivyo vyote akiamua kuja kusoma, asiangalie mazingira, asiangalie familia, bali atazame kwamba Mungu aliyemuita ndiye atakayewalinda familia yake, ndiye atakayemwezesha katika uchumi na kila kitu. Maana ukimtanguliza Mungu, ya kwako yanafuata na Mungu anakupa baraka.
Nitume na mimi Bwana kama ulivyotuma. Habari ya msamaha.
Mgeni rasmi, sasa nikualike uweze kuunda rasmi mkusanyiko wa mahafali ya 6 ya Western Bible College kwa minajili ya kutunuku tuzo za stashahada ya Biblia na huduma za kanisa.
Amen. Haleluya. Kwa mamlaka niliyopewa kama mhudumu wa Injili na kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God katika nafasi ya katibu mkuu wa kanisa letu, ninaunda mkusanyiko huu kuwa mahafali ya 6 ya Western Bible College au WBC katika ngazi mbalimbali, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Umetusaidia Bwana, umetusaidia Bwana, umetupigania Bwana, umetupigania Bwana, tangu tuliposikia wito tukakubali kuitika kwako, tangu tuliposikia wito tukakubali kuitika kwako, umetusaidia Bwana, umetusaidia Bwana.
Tazama mavuno ni mengi sana, lakini watenda kazi ni wachache mno. Tazama mavuno ni mengi sana, lakini watenda kazi ni wachache mno. Tumuombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi shambani mwake. Tumuombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi shambani mwake. Umetusaidia Bwana, umetusaidia wewe, umetusaidia Bwana, umetupigania wewe, tangu
Tuliposikia wito tukakubali kuitika kwako, tangu tuliposikia wito tukakubali kuitika kwako, umetusaidia Bwana, umetusaidia Bwana.
Tanzania Assemblies of God, sisi wahitimu katika chuo hiki kizuri cha Biblia cha Western Bible College tunapenda kuhitimisha kwa kusema, kwanza, tunamshukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuwezesha kwa namna mbalimbali ikiwemo na kuanza masomo, kuendelea na kuhitimu leo hivi. Pili, tunapenda kukushukuru sana wewe Baba Katibu Mkuu Reverend Joseph Marwa kwa umahiri wako mkubwa katika ubunifu na usimamizi wa kanisa la nchi, chuo chetu na vyuo vyetu kwa ujumla. Tatu, tunapenda kuwashukuru maaskofu na uongozi wote wa majimbo, sehemu na makanisa yote ya kanda ya magharibi na wachungaji wengine na wadau binafsi kwa ufadhili wao kwa chuo chetu. Nne, tunapenda kushukuru uongozi wa chuo, bodi ya chuo na walimu wetu wote kwa unyenyekevu, umahiri na uzoefu wao mkubwa chini ya mkuu wetu wa chuo kwa kutuwezesha sisi kuwa watumishi viongozi walio tayari kulitumikia shauri la Mungu wetu ipasavyo na kwa kadiri ya msaada wa Mungu. Tano, tunapenda kuwashukuru sana serikali ya wanafunzi ya chuo chetu kwa kutuongoza na kutusimamia katika nyanja mbalimbali kwenye utumishi huu. Sita, tunapenda kuwashukuru wafanyakazi wote wasio walimu katika chuo hiki, kwani wao pia wamefanyika baraka kubwa kwetu. Saba, tunapenda kuwashukuru wenza wetu, wachungaji wetu, washirika, viongozi mbalimbali katika kanisa na wadau mbalimbali kwa kutuwezesha hata kuhitimu katika chuo hiki. Hivyo ndugu mgeni rasmi na baba katibu mkuu, tunaamini kwa msaada wa Mungu hatutaacha kukuombea wewe, maaskofu wa majimbo, waangalizi, wachungaji wote, kanisa lote la nchi, wanafunzi wote wa vyuo na chuo hiki, pamoja na walimu wote wa vyuo vya Biblia, ili Mungu akubariki wewe mgeni wetu rasmi na baba katibu mkuu. Mungu akibariki chuo chetu, walimu pamoja na wanafunzi wote. Mungu alibariki kanisa la nchi, wadau wote na sisi wahitimu, ili sote kwa umoja na kwa pamoja tukatende makuu. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wote wa chuo hiki cha Biblia katika mwaka huu wa 2024 na kusomwa kwako na mimi Rose Yona Mkali tukishirikiana na
Nathanael Charles Sogeza.
Haleluya! Ongeza makofi kwa Bwana Yesu jamani.
Chuo hiki kina maendeleo makubwa kwa msaada wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwamba chuo hiki kimepiga hatua katika maendeleo hata kwa idadi ya wanafunzi ambao wamekuwa wakisoma. Kwa wakati huu chuo hiki kina wanafunzi 90 na kati ya hao wanafunzi 40 wanahitimu mwaka huu, wanafunzi 50 wanahitimu mwaka huu na wanafunzi 40 wanaendelea na masomo. Kwa habari ya miundombinu ya chuo, tunamshukuru Mungu kwamba tunayo madarasa ya kisasa mazuri sana mawili ambayo yamemalizika. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na kamati kuu ya utendaji kwa utendaji wao mahiri ambao unasababisha vyuo vyetu viweze kung'ara katika kila kona. Ukifuatilia karibu kila chuo cha Biblia cha kanisa la Tanzania Assemblies of God kuna maendeleo makubwa ya ujenzi na miundombinu mbalimbali. Hii yote ni kwa sababu ya jitihada kubwa zinazofanywa na viongozi wetu wa kanisa la nchi pamoja na halmashauri kuu na wachungaji wote kwa ujumla. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii, mgeni rasmi, kukushukuru wewe binafsi pamoja na baba yetu askofu mkuu ambaye unamwakilisha. Naomba utufikishie salamu kwamba sisi Western Bible College tunawashukuru sana viongozi wetu wa kanisa kitaifa Kwa kazi kubwa mnayoifanya. Ukitoka hapo nje kuna mabweni mawili ya kisasa kabisa, bweni la wanaume lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 72 na bweni la wanawake lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 48. Yameisha kabisa, yamejengwa kwa viwango vya ubora, kila chumba kikiwa kimewekwa marumaru na kina feni na kina henga za kisasa kwa ajili ya kuwekea nguo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maendeleo hayo, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujenzi unaoendelea katika chuo hiki. Kama unavyoona hapa tulipo, hili ni jengo la maktaba ambalo linaendelea kujengwa, lakini kuna madarasa mengine ya kisasa yanayojengwa, kuna nyumba za walimu ambazo zinaendelea kujengwa na miundombinu mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa sisi kama chuo kuweza kununua vyombo vya kuhubiria. Tulikuwa na spika ambazo zilikuwa zimechoka. Mpendwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwamba kwa msaada wa Mungu ametusaidia kununua hii seti ya vyombo ambayo unaiona, ambayo imegharimu shilingi 9,200,000. Tunamshukuru Mungu sana. Kila mwaka tulikuwa tunakodi vyombo, lakini mwaka huu tumevitumia vyombo vyetu. Utukufu ni kwa Mungu wetu wa mbinguni. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwamba tumedhamiria pamoja na michango mizuri sana ya vyakula tunayoipokea kutoka kwa wajumbe wa bodi, maaskofu wanaounda kanda ya magharibi, kama mlivyosikia hata kupitia risala ya wahitimu. Tunamshukuru Mungu sana kwamba wamekuwa wakifadhili chuo hiki kwa kuchangia vyakula pamoja na mahitaji mbalimbali. Sasa sisi kama chuo pia tumeona ni vema, kwa kuwa Mungu ametubariki, ametupa eneo kubwa katika chuo hiki, tumeona ni vema tuanze kulima. Tunamshukuru Mungu kwamba mwaka huu tumeandaa eneo eka 1.25 ambalo tumeshalilima tayari, tunasubiri tu tupande mahindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maendeleo hayo pia, kwamba tunakusudia kuanza kupanda mahindi katika chuo chetu. Lakini si hivyo tu, tunamshukuru Mungu pia kwamba tumefanikiwa sisi kama chuo tumefanikiwa kuendeleza ujenzi wa nyumba moja ya mwalimu ambao sasa tumefanikiwa kupiga lipu ndani na nje. Hiyo nyumba imeshakamilika kwenye swala la kupiga lipu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hilo. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kuboresha eneo mahali ambapo wanafunzi wanalia chakula, lakini kwa wakati huu pia tunatumia kama jengo la ibada. Tunamshukuru Mungu kwamba kwa mwaka huu tumefanikiwa kutengeneza mahali pale kwa kuweka nilu na kupaka rangi. Sasa wanafunzi wetu wanalia mahali pazuri sana na hata washirika wanaabudia mahali pazuri sana. Tunamrudishia Mungu utukufu kwa hayo ambayo Bwana ameyafanya. Lakini pia sisi kama chuo tunayo malengo ambayo tunatamani kwamba yaweze kutokea. Kwa hiyo tunakusudia kuandaa mashamba zaidi kwa ajili ya kulima mahindi, alizeti na mpunga, viazi vitamu pamoja na karanga. Lakini pia tunakusudia kuchimba visima vya maji kwa ajili ya kuvuna maji ya mvua ambayo yatatusaidia kumwagilia. Lakini pia tunakusudia kuwa na mradi wa bustani ya mboga, maana wakati wa kiangazi mboga huwa ni za shida. Lakini pia tunakusudia kuwa na kilimo cha migomba ya ndizi, na ili kutimiza huo mkakati tumeshachimba mashimo 34 kwa ajili ya kupanda ndizi, na kati ya hayo mashimo 13 tayari yameshapandwa ndizi tayari, na mashimo mengine tunasubiri mbegu ziweze kukua ili tuweze kupanda. Lakini pia tuna mpango wa kununua trekta kwa ajili ya kulimia mashamba. Kama mnavyofahamu, eneo hili tumebarikiwa kuwa na eneo kubwa. Kwa hiyo tuna maono na tuna mpango wa kununua trekta ambalo litatusaidia kwa ajili ya kulima. Lakini kama haitoshi, tunao mpango pia wa kununua Mashine ya kukoboa mpunga, mashine ya kusaga mahindi. Tuna mpango pia wa kuanzisha ufugaji wa mbuzi, ng'ombe na nguruwe kwa ajili ya kutusaidia kupunguza gharama za kuendesha chuo mahali hapa. Lakini si hivyo tu, pia tunakusudia pia kununua ardhi eneo la mbali na eneo hili kwa ajili ya kilimo. Tunakusudia kwamba Mungu akitusaidia tutanunua ardhi. Lakini pia tunakusudia kuboresha mradi wa ufugaji nyuki ambao tulikuwa nao ulianza lakini haukuleta faida kubwa sana. Sasa tumekusudia kuuboresha na tumeshawaona wataalamu wa nyuki na wamekuja kutushauri, wametupa ushauri mzuri sana ambao utatusaidia katika swala zima la kuboresha huo mradi. Lakini pia pamoja na kwamba tumenunua hivi vyombo, kwa sababu kama mnavyofahamu kanisa letu la Tanzania Assemblies of God tuko kwenye mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho, na hii ni pamoja na kumvunia Bwana mavuno, kwa maana ya kuwaleta watu kwa Yesu. Na sisi kama chuo cha Biblia tunawiwa kupanda makanisa mengi, kusomesha wachungaji na kufadhili kazi ya Mungu katika maeneo mbalimbali. Na hatuwezi tukapanda makanisa kama injili haihubiriwi. Kwa hiyo tunakusudia pia kununua vyombo vya kisasa vya kuhubiria injili ili tuweze kutimiza agizo kuu. Kama ambavyo unafahamu, kwenye mpango mkakati wetu tuna mambo makubwa matano ambayo ni ibada, wanafunzi, kutimiza agizo kuu, mifumo ya taasisi pamoja na elimu. Kwa hiyo haya mambo yote haya tunatakiwa tujikite ili tuweze kuyatimiza, na ili tuweze kuyatimiza basi ni lazima tuwe na vyombo vya kuhubiria injili, na kupitia injili hiyo tutafungua makanisa, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunatimiza ule mpango mkakati wetu wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Na mwisho kabisa, mgeni rasmi, napenda nitumie nafasi hii kwa sababu naweza nisisimame tena. Niwashukuru sana wajumbe wa bodi ya chuo hiki kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kukisimamia chuo hiki. Chuo hiki ni chuo ambacho kiko kanda ya magharibi inayoundwa na majimbo 10. Majimbo haya, majimbo 10 ni jimbo la Katavi, jimbo la Tabora Magharibi, jimbo la Tabora Kusini, jimbo la Tabora Kaskazini, jimbo la Shinyanga Kaskazini, jimbo la Shinyanga Kusini, jimbo la Simiyu, jimbo la Kigoma Kusini, jimbo la Kigoma Kaskazini pamoja na jimbo la Kigoma Kati. Hawa wajumbe wa bodi wanafanya kazi kubwa sana ya kukisimamia chuo hiki. Na nitoe wito kwenu ninyi ndugu zangu mlioko hapa kwamba chuo hiki Mungu aliona vema kiwepo hapa kwa ajili ya kuhudumia hii kanda na kanda zingine. Kwa hiyo nitoe wito, wewe ambaye una wito wa kuja kusoma na unaguswa kwamba Mungu anatamani akutumie kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, basi mahali sahihi pa kuja kusoma ni Western Bible College. Na mahali hapa sisi tumejipanga kukuhudumia hata kama huna kiwango, huna ada ya kulipa kwa wakati mmoja, yani tuko tayari ulipe ada hata kila wiki ukalipa shilingi 10,000, kwa sababu kama umemaliza chuo cha kupanda makanisa, kanisa letu zuri la TAG linakupa ufadhili wa nusu ada. Yaani kama wewe umemaliza chuo cha kupanda makanisa tayari una ufadhili wa nusu ada. Yaani ada ni 200,000 kwa muhula. Kwa hiyo wewe kama umemaliza chuo cha kupanda makanisa tayari nusu ya ada hiyo ambayo ni shilingi 100,000, kanisa letu zuri la TAG chini ya uongozi wa Dr. Barnabas Mtokambali na kamati yake tayari wanakulipia. Kwa hiyo wewe utakuwa na deni la kulipa 100,000. Na kwa sababu muhula tunakaa wiki 10 hapa, maana yake ukija kusoma unakaa miezi miwili na wiki 2, maana yake ni wiki 10. Sasa ndani ya hizo wiki 10 Kama huna uwezo wa kuilipa hiyo ada yote ya 100,000 kwa mara moja, sisi tuko tayari kukuruhusu ulipe kila wiki shilingi 10,000 peke yake. Na kwa sababu hiyo kwa wiki 10 utakuwa umemaliza ada yako ya 100,000. Kwa hakuna sababu ya kuendelea kukaa nyumbani kutokuja kumalizia masomo yako chuo mama, eti kwa kisingizio cha kwamba huna ada. Western Bible College tunakuruhusu kwa wiki lipa 10,000, hela ambayo ni iko ndani ya uwezo wako kabisa. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwamba watangazieni wapendwa wa kanda zote hizi, yeyote anayetaka kuja kusoma hapa aje, mlango uko wazi, walimu tuko tayari na tumejipanga kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini pia Mungu akipenda, mwakani tutaanza huduma ya mtoto mahali hapa. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye una mzigo pia wa kuwafikia watoto, njoo uandaliwe kwa mwisho kabisa. Niwashukuru sana wadau wote ambao mmekuwa mkitufadhili kwa kutoa michango yenu ya vyakula, michango yenu ya mavazi, ada na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwafadhili wanafunzi na kuufadhili chuo chetu. Na mlango haujafungwa bado, mlango uko wazi. Karibu tuendelee kukifadhili chuo chetu na kukitia moyo, kwa sababu Mungu anafurahishwa sana na wale walioitwa na wakatambua wajibu wao, kwamba wajibu mojawapo kwa nini unapumua ni kwa sababu umepewa nafasi hiyo ili umtumikie. Mimi nina lugha ngumu kidogo, huwa ninasema kama hauko tayari kumtumikia, hauna sababu ya kuishi, ni bora ukafa. Maana tunaishi ili tumtumikie Mungu, na kama hatutamtumikia tutadaiwa. Kwa hiyo karibuni tumtumikie Mungu kwa njia mbalimbali, kuomba, kutoa na kufanya yale mambo ambayo Mungu ameyaweka ndani ya uwezo wetu. Na kwa kusema hivyo, naomba Mungu awabariki sana. Hii ni hotuba yangu fupi ambayo nimeitoa mbele yenu leo hii tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2024.
Atawalipeni kwa kazi hii nzuri kwa kadri ya wingi wa neema yake. Asanteni sana. Vile vile mapongezi, napongeza juhudi zinazofanywa na watendakazi wote wa chuo hiki wakiwemo walimu na wafanyakazi wasio walimu. Hawa kwa ujumla wake wao wenyewe ni sadaka tosha kabisa kwa Mungu na kwa kanisa letu pia, kwa jinsi wanavyofanya kazi mahali hapa. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kunadi vyuo vya Biblia pamoja na programu zake. Kanisa letu la Tanzania Assemblies of God lina vyuo vya Biblia 10 nchi nzima kama ifuatavyo. Cha kwanza ni kile cha Central Bible College CBC pale Dodoma. Hiki kinatoa kozi zifuatazo. Kozi ya kwanza ni cheti cha muziki wa Kristo. Kozi ya pili cheti cha kozi ya Kiingereza. Ya tatu ni diploma ya Biblia na huduma za kanisa kwa lugha ya Kiingereza na digrii ya kwanza ya Biblia ya theolojia. Chuo cha pili ni Africa's Continental Theological Seminary, kifupi ni ACTS, na chenyewe kiko pale Dodoma. Hiki kinatoa shahada ya uzamili na shahada ya uzamivu kwa wale wanao wamesikia mguso wa Mungu kwa ajili ya Master of Divinity iko pale, Master of Arts in Biblical Studies iko pale, Master of Arts in Ministerial Studies pia inapatikana. Karibuni sana. Northern Bible College, kifupi ni NBC, kiko Arusha. Hiki pia kinatoa diploma ya Biblia kwa lugha ya Kiingereza. Kingine ni Southern Bible College, kifupi SBC Mbeya, kinatoa diploma ya Biblia na huduma za kanisa pamoja na kozi ya cheti kwa huduma ya mtoto. Bwana awabariki mtakaokuwa mkijiunga na vyuo vyetu. Kingine ni Lake Victoria Bible College, kifupi tunakiita LVBC, kiko Mwanza. Kinatoa diploma ya Biblia na huduma za kanisa na cheti kwa huduma ya mtoto. Hapa pazuri sana, Western Bible College, WBC Tabora.
Haleluya! Kinatoa diploma ya Biblia na huduma za kanisa. Na papenda, Mungu awabariki sana. Mnapoondoka huko semeni jamani, hapa ni pazuri. Bwana awabariki na nyie mliosoma hapa, Mungu awabariki sana, mkawe barua nzuri kwa ajili ya Western Bible College. Kingine ni Global University, kifupi ni GU, kiko Dar es Salaam. Hiki kinatoa degree ya kwanza ya Biblia, lakini pia kinatoa theolojia kwa njia ya masafa na kwa madarasa ya jioni kwa watu walioko Dar es Salaam. Chuo kingine ni North East Bible College, kifupi ni NEBC, kiko pale Kibaha Pwani. Chenyewe hiki kinatoa degree ya kwanza BA, pia kuna kozi ya diploma na huduma za kanisa, na kinatoa kozi nyingine ya cheti cha mafunzo ya ICT, mafunzo ya mambo ya kompyuta. Pia kinatoa na kozi ya lugha ya Kiingereza. Chuo kingine ni Global Evangelical Training Institute. Hiki ni chuo cha uinjilisti, kiko kule Mayani, Lindi. Hiki pia kiko chini ya idara ya elimu. Kinatoa mafunzo ya uinjilisti na kipenda sana na chenyewe. Wale wanaotaka kuwa makomando wa Injili, karibuni sana. Bwana awabariki. Amina. Hivyo ndio vyuo vyetu tulivyo. Ndugu mgeni rasmi, naomba pia nichukue nafasi hii kutoa matangazo machache kwa ajili ya chuo chetu cha Mtama Technical Training Center, na chenyewe kiko pale Mtama, Lindi. Hiki ni chuo cha VETA, ni chuo cha ufundi, kinatoa mafunzo ya useremala, kinatoa mafunzo ya udereva na kinatoa fani ya umeme, darasa la kompyuta pia linafundishwa pale. Lakini pia kimejiendeleza, ni kama mradi wa idara. Pale ukifika usiseme mimi nitaenda wapi kutoa hela yangu kwenye simu. Inatoa huduma ya uwakala wa simu, M-Pesa, Tigo Pesa na kadhalika. Lakini jina la Bwana libarikiwe, kimeshasajiliwa kabisa rasmi na CRDB, kinatoa huduma ya uwakala wa CRDB. Ukifika pale usihangaike kwenda kilomita 60 kwenda mjini kutafuta huduma hizi, zinapatikana pale. Bwana asifiwe. Pia napenda ndugu mgeni rasmi, nitambulishe Revival Publishing House. Hiki ni kiwanda cha uchapaji cha TAG kilichoko ndani ya idara ya elimu. Kiwanda hiki kipo ndani ya eneo la CBC pale Dodoma. Kinatoa huduma ya kudesign na kuchapa vitabu. Pia kinachapa majarida, flyers, stickers, posters, diary, notebooks, labels mbalimbali, kalenda za ukutani na kalenda za mezani. Pia kuna vipeperushi tumemkabidhi mhasibu wa Western Bible College, atavisambaza ili kwamba wadau waweze kuwasiliana na hiki chuo kwa wakati wao. Karibuni sana na Bwana awabariki.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake, miaka 13 ya moto wa uamsho, pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya maneno hayo, sasa nikuombe uketi kwenye kiti chako cha muujiza. Na kama unajisikia raha katika Yesu Kristo, muongezee Bwana Yesu makofi ya shukrani. Mpendwa mtunza hazina mkuu wa idara yetu ya elimu, ukiwa unawakilisha kurugenzi ya idara mahali hapa, mtumishi wa Mungu CPA Raheli Ntiga, mpendwa mwenyekiti wa kanda Mungo Makundi, ambaye pia ni askofu wa jimbo letu la Shinyanga Kaskazini, pamoja na bodi ya chuo chetu hiki cha Western Bible College, mpendwa mkuu wa chuo cha Western Bible College, pamoja na staff yako yote kwa maana ya faculty, lakini pia kwa maana ya wafanyakazi wengine na wenza wenu na familia zenu, nikitambua pia wewe ndio katibu wa kanda hii ya Magharibi, Ambayo kanda hii ina majimbo 10, na nilikuwa na nong'ona na mwenyekiti wa kanda hapo, akaniambia sensa ya mwaka 2022 inaonyesha jiografia hii ambayo inaitenga eneo hili la Tanzania katika kanisa letu kuwa kanda, ina population ya watu kama milioni 10. Wapendwa viongozi wa kamati ya jimbo hili mwenyeji, hili ni jimbo la Tabora Kusini, si ndivyo? Nimewaona, Mungu awabariki sana kwa kuwepo kwenu. Lakini pia wapendwa waangalizi mliopo, wachungaji wetu wote mliopo, napenda pia kutambua uongozi wa serikali mliopo na viongozi wetu wengine wa jamii na majirani zetu ambao mmealikwa mahali hapa kwa mwaliko maalum. Napenda pia kutambua wahitimu wetu ambao mmependeza kweli katika majoho haya siku hii ya leo. Yaani namna mlivyo hata mnavyoonekana ni matokeo ya determination, kumaanisha kwenu, kujitoa kwenu na kufanya kazi kwa bidii ili muweze kuandaliwa kwa namna itakayofaa mlitumikie kusudi la Mungu katika wakati wenu. Natambua pia wenza wenu wako hapa ama watu wenu wa familia wakija kufurahi na kuwapongeza kwa safari hii ambayo leo tunaiona kwa fahari kubwa ikiwa inatimia. Wapendwa washirika wetu wazuri wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, na wapendwa pia washirika wa kanisa la chuo mahali hapa, mabibi na mabwana, bila kusahau timu za huduma ambazo zimetuhudumia mahali hapa, kwaya zetu hizi na watu wa vyombo, waandishi wa habari. Mungu awabariki sana. Baada ya kutambua itifaki iliyopo hapa kwenye ukumbi huu na itifaki ya meza kuu, ninaomba nikuletee salamu za upendo za ofisi kuu ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies ya chuo chetu cha Western Bible College. Narudia tena, anawapongeza sana kwa ajili ya mahafali haya ya sita ya chuo chetu cha Western Bible College. Anawaombea na kuwatakia kila laheri. Mimi niwapongeze sana watumishi wa Mungu wahitimu, kwanza kwa kuweza kufikia hatua hiyo uliofikia. Na siku hii ya leo ni siku kubwa na ni siku ya baraka sana. Yananifanya nikumbuke siku ile wakati na mimi niko kwenye kiti kama hicho, nikiwa natoka chuoni na mbele yangu sijui kumebeba mambo makubwa kiasi gani. Na nakumbuka mgeni rasmi alikuwa mzee wetu, askofu mkuu wa kwanza wa kanisa letu, mzee Lazaro. Na yakumbuka yale maneno ya hekima, maneno mazuri, maneno yaliyopakwa mafuta, na niliyaweka moyoni. Mara nyingi matukio kama haya, siku kama ya leo, unakuta mtu amejawa na sherehe moyoni mpaka maneno yanayotakiwa kusikika hayapati nafasi. Kama ambavyo hata kwenye harusi mnaweza mkahubiri hapo, ukimuuliza bwana harusi leo kulihubiriwa nini, anaweza akasema nadhani kulihubiriwa habari ya mke wangu. Hakumbuki andiko wala ujumbe. Sasa isiwe hivyo hapa. Tunalo neno la Mungu asubuhi ya leo. Na mimi nataka nikuletee neno la Mungu asubuhi ya leo. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana.
Lakini kabla ya kuleta neno hilo, nimekutakia pongezi nyingi sana kwa kufikia hatua hiyo. Lakini pia nimewatakia pongezi nyingi sana idara yetu ya elimu kwa mambo mengi mengi makubwa yanayoendelea kutendeka. Niliwahi kukutana na watu wa idara ya elimu wa kanisa moja kwenye nchi nyingine waliokuwa wametembelea kanisa letu pale makao makuu, na wakasikia idadi ya vyuo, idadi ya walimu, idadi ya kozi zinazotolewa, na wakashangaa sana. Wakasema, mnawezaje kumudu kuwa na vyuo wakati ule vilikuwa 9? Mnawezaje kumudu kuwa na vyuo 9 vinavyohitimisha kila mwaka na vyote vinapata wanafunzi na wote wanaenda shambani na vinafanyika kwa ufanisi? Hakuna wakati chuo kinafungwa kwa sababu watu wamekosa chakula au miundombinu haitoshi au kuna jambo limeharibika. Kumbe kukaa kwenye kanisa lenye mfumo mzuri ni jambo la baraka sana. Na ndio maana mkuu wa chuo amewashukuru sana bodi kupitia makanisa, kupitia wachungaji, kupitia washirika ndani ya kanda hii na nje ya kanda hii kwa sapoti za aina mbalimbali ambazo zinasababisha vyuo vyetu vinaweza kuwa functionable, vinaweza kujiendesha na kutoa mafunzo. Na kwa kweli nami niungane pamoja na mkuu wa chuo, hongera sana viongozi wetu wa bodi, wajumbe wa bodi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya pongezi hizo, kwa kuwapongeza ndugu zetu wanaohitimu, uongozi wa chuo na wafanyakazi wote, na uongozi wa idara na wafanyakazi wote, na bodi zetu na bodi yetu, ninaomba niende moja kwa moja kusoma neno la Mungu. Nami natamani nisome andiko moja tena tuliolizoea sana la Matendo 1:8. Matendo 1:8. Katika andiko hili la Matendo 1:8 ni moja ya maandiko ninayoyapenda sana, ambayo kwangu binafsi yamefanyika baraka sana, na nilitamani siku ya leo iwe kwako rahisi kukumbuka Mungu alisema nini na wewe siku ile unahitimu. Na ninachotaka kuzungumza hasa, nataka kuzungumza juu ya utume wa kanisa la Antiokia. Miongoni mwa makanisa mengi ya Agano Jipya, nina jambo nataka tushirikishane na tujifunze juu ya utume wa kanisa la Antiokia. Sio kwa sababu makanisa mengine yaliyojengwa au yalianzishwa katika Agano Jipya hayakuwa makanisa ya maana, hapana, lakini kanisa la Antiokia lina upekee, upekee ambao mimi nilitamani tujifunze kupitia kanisa hili mambo au baadhi ya mambo ya muhimu ambayo ninaamini yatakusaidia sana we muhitimu na mtu anayempenda Mungu na kuona kazi yake inakuwa. Andiko hili linasema hivi, linasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Maneno haya tumeyasikia mara nyingi, lakini nataka nikutazamishe kwa namna ya jicho la kutamani kujua kwa nini andiko hilo liko. Na ninachotaka utambue ni kwamba Mungu amekuita mtu wa Mungu ambaye unahitimu leo katika majira gani? Kwa sababu majira ambayo Mungu anakuita pia yanakusaidia kutambua wajibu ulionao.
Na ukubwa wa kazi na kiwango cha umakini ambao unahitajika kwa wajibu ulioko mbele yako. Umeitwa wakati gani? Haleluya. Na unaelewa ya kwamba kanisa letu lina mpango mkakati. Ni mpango mkakati wa miaka 13 wenye concept ya uamsho, dhana iliyo hai ya uamsho. Na kuna sababu kwa nini. Haleluya. Na ukijua umeitwa wakati gani itakusaidia sana. Na natamani niliseme hili katika ufafanuzi maalum. Haleluya. Ndio kwanza tuna mwaka wa 4 huu kuelekea wa 5 wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa nini? Au kwa namna nyingine ni kwamba ni umeitwa wakati wa mapambazuko ya kuelekea ilo wingu tunalotamani kuliona linatembea kwa namna nyingine tena na kanisa letu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Mtumishi wa Mungu, naomba nikupe maana ya uamsho, na ninazo tafsiri tatu za uamsho. Ziko nyingi, lakini mimi nataka kujikita katika tafsiri tatu za uamsho. Tunaposema uamsho, tuna maana gani? Tafsiri ya kwanza ya uamsho ni kurejea katika uhai au kutoka katika mauti. Kutoka katika mauti. Na ni vizuri mtu wa Mungu uelewe ni kwamba kanisa linaposafiri kwa miaka mingi au taasisi yoyote iliyo hai inaposafiri kwa miaka mingi, upo uwezekano wa moja ya mambo matatu kutokea. Jambo la kwanza ni kifo. Uko uwezekano wa kifo kutokea, na ziko sababu za kisayansi na za kiroho kwa nini huo uwezekano unaweza ukatokea. Kifo. Na kifo kipo cha aina mbili. Kipo kifo cha kiroho na kipo kifo cha kimwili. Tunapozungumza uamsho, tunazungumza juu ya kurejewa na uhai wa kiroho. Na tunapozungumza kifo, tunazungumza juu ya kufa kwa misingi ya kiroho inayosababisha vitu vya kiroho viweze kuendelea kutokea katika maisha ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ni mtazamo mmoja, sio ndio mtazamo wote. Kwa sababu kuna wakati tunapozungumza uamsho, watu wamekazia na kifo. Inawezekana kweli kukawepo na alama kadhaa, ziwe nyingi au chache, za mauti ya kiroho ndani ya kanisa. Upo uwezekano huo, na wala sio jambo jipya, ingawa ni jambo baya. Mauti ya kiroho iliwahi kutokea mbinguni, na mchungaji kiongozi alikuwa Mungu, lakini kifo kilitokea. Mauti ya kiroho iliwahi kutokea duniani kwenye kanisa la watu wawili, wakafa wote, na mchungaji kiongozi alikuwa ni Mungu. Sisemi hivi ili kujustify kifo cha kiroho kinapotokea miongoni mwa wacha Mungu. Ninasema hivi ili tukumbuke mauti ya kiroho inapotokea nini kinatakiwa kifanyike. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwa sababu wakati wa kushughulika na mauti ya kiroho Uko uwezekano wa watu kuhangaika na kunyooshea nani kasababisha mauti haya, kama ambavyo kuna kelele nyingi sana ya kwamba vijana mliokoka miaka ya karibuni, vijana mliokuja juzi juzi ndio mmeleta mauti. Sisi enzi zetu, sisi enzi zetu, sisi enzi zetu, wazee watatuambia enzi zetu. Mkishaanza kwenda kwenye mwelekeo huu kwamba ni huyu ni huyu, badala ya kutafuta tatizo tunalitatuaje, mtakosa majawabu. Vijana watakuambia hatukumkuta Mungu kanisani, kwa hiyo msitulaumu. Inabidi nyinyi mtueleze mlimpotezea wapi Mungu kabla ya kutunyoshea sisi vidole. Tuelewane hapa. Sasa mtafuta suluhu hapo. Maana ndivyo ilivyotokea. Mwanamke anamlaumu mwanaume, mwanaume anamlaumu mwanamke, wakaishia kufukuzwa wote. Kwa hiyo tukitafuta kumlaumu nani mchawi wa tatizo la kiroho ambalo linawezekana likawa liko kwenye eneo mojawapo au maeneo mengi, tunamnyosha mtu kidole, hatutapata suluhu. Hatutapata suluhu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Na unajua mauti ya kiroho inafanya kila kitu kinafeli. Ndio shida ya mauti ya kiroho. Unaweza ukawa una macho lakini hayaoni. Kwa nini? Kwa sababu mtu akifa kiroho na macho ya kiroho yanakufa. Anaweza akawa na mdomo lakini hawezi kuongea. Kwa nini? Kwa sababu akifa kiroho na uwezo wa kusema unakufa, uwezo wa kuamua unakufa. Akiwa amekufa kiroho, uwezo wa kumove unakufa, uwezo wa kutembea, wa kuondoka, wa kufanya mambo unakufa, kwa sababu akifa kiroho kila kiungo kinakufa. Ndio shida ya mauti ya kiroho, inakuparalyze kila kitu. Unasema nitainuka kama jana, hakuna kitu kitatokea. Nitasema kama jana, hakuna kitu kitatokea. Nitapanga kama jana, hakuna kitu kitatokea. Nitapambana kama zamani, hakuna kitu kitatokea. Kwa nini hakuna matokeo chanya? Ni kwa sababu iko mauti. Na sio kwamba mauti haina dawa, haina jibu, haina jawabu. Biblia inasema Yesu akasema mimi ndimi huo ufufuo. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Mungu anamwambia mtumishi wa Mungu nabii ya kwamba hii mifupa iliyo mikavu inaweza kuwa hai tena. Maandiko yanasema si kwa uweza wala kwa nguvu, ni kwa Roho wa Mungu. Watumishi wa Mungu, yako mambo yamekufa na yanataka watu wanaojua ya kwamba kuna kazi ya kufanya. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Lakini jambo la pili, tafsiri ya uamsho ni kutoka katika usingizi. Hiyo ndio tafsiri ya pili ya uamsho. Usingizi na kifo ni vitu viwili tofauti, lakini vina kiwango kikubwa cha kufanana. Kwa sababu mtu aliyelala naye ana macho lakini haoni, ila yale macho yako hai. Tofauti na macho ya marehemu na macho ya marehemu, tofauti ya marehemu na macho yake yanakuwa marehemu. Ila mtu aliyelala macho yake sio marehemu, ila kwa sababu mfumo wa mawasiliano ndani umelala, na macho nayo yanafanya nini? Yanalala. Sasa kama lilivyo wazo lingine lolote lile, mtu anaweza akalimisconcept hilo wazo. Ndivyo ambavyo pia kuna watu wamelismisconcept wazo la uamsho kwa sababu ya kutafsiri uamsho katika tafsiri finyu. Tunapozungumza uamsho, tunazungumza pia viwango. Sio swala tu la mauti na uhai, sio swala tu la kuwa macho na kulala, lakini pia ni swala la viwango. Hebu wote kwa pamoja tuseme viwango. Viwango. Na viwango, kwa nini? Kwa nini viwango? Viwango kwa sababu majira yamebadilika. Yaani changamoto za mwaka 61 Sio changamoto za mwaka 1939 wakati kanisa hili linazaliwa, na sio changamoto za miaka 2000 wakati Upentekoste unazaliwa duniani. Challenge zimebadilika sana. Na ngoja nikuonyeshe baadhi ya mifano michache. Mwaka 61 tunapata huu population, kwa maana idadi ya watu ndani ya nchi yetu walikuwa hawafiki milioni 10. Leo tunazungumza habari ya idadi ya watu milioni 61. Challenge zimetofautiana. Kasi ya kukua kwa watu miaka ya nyuma na kasi ya kukua kwa watu sasa ni tofauti. Tulipokuwa tunazungumza habari ya vijiji vya ujamaa 1970s, ilikuwa umbali wa kutoka kaya moja kwenda kaya nyingine, mtoto hatumwi kwa sababu ni mbali, kuna wanyama na ni hatari. Ikaja dhana ya kuvillagize, kuleta watu pamoja, nchi iweze kuwahudumia kwa maji, mashule na everything. Leo population imeshoot mpaka viwanja vya shule za msingi vya zamani leo inajengwa shule ya msingi nyingine kwa sababu watu wameongezeka. Sekondari kila kata. Tulisafiri kutoka kona moja ya nchi mpaka kona nyingine ya nchi kwenda sekondari. Leo sekondari iko kwenye kila kijiji, kwenye kila kata. Population imeshoot. Tunazungumza habari ya watu wanaoweza kudouble idadi ndani ya miaka 10 ijayo, tutakuwa over 120 million. Unataka kuniambia challenge hii inafanana na ya zamani? Labda hujanielewa. Hivi ukichaa wa shetani wa leo ni sawa na ukichaa wa shetani wa miaka iliyopita? Kwa sababu tunazungumza habari ya waganga wa kienyeji wanaovaa kaniki na wanakaa chini ya miti kwenye mapango. Leo tunazungumza habari ya waganga wa kienyeji, wasomi wa vyuo vikuu, ni wabunge, ni mawaziri, wanatembea na briefcase, wanazunguka mataifa duniani. Unapozungumza ujinga na upagani, unazungumza kama jambo lisiloenda shule. Leo ujinga unaenda shule. Challenge ni tofauti kabisa. Unalishwa vitu kwenye mwili wako vinavyo activate personality ya kike ndani ya mwanaume. Ukiwa mwanaume, ukiwa umezaliwa lijali kabisa, mtoto wa kiume, vitu vinachemka ndani, you feel a lady, unajisikia kuwa mwanamke kabisa, na ni scientific, sio kitu, sio mambo ya kufikirika, yanatokea leo. Tunaishi kwenye ulimwengu wa shida sana. Mtu ana change jinsia. Kwenye ulimwengu wa magharibi sasa hivi kuna kesi ngumu sana za wanawake wanasema hivi, I'm a man trapped in a male body, kwamba mimi ni mwanaume niliye ndani ya gereza la mwili wa kiume. Na mimi ni mwanaume niliye kwenye gereza la mwili wa kike. Mwingine anasema mimi ni mwanamke niliye kwenye gereza la mwili wa kiume. Challenge ni kubwa. Kwa hiyo utamwona mwanamke anatembea barabarani, unafikiri mwanamke, kumbe ni mwanaume. Utamwona mwanaume anatembea barabarani, unafikiri wa jinsia, kumbe ni wa jinsia nyingine. Challenge ni ngumu sana. Leo tunazungumza habari ya serikali za wanadamu zinapitisha sheria ya wanawake waoane kwa halali, na mataifa ambayo hamtaki mtapigwa mpaka mkubali. Na maana wakati mwingine mnapouliza viongozi wenu hao swala la ushoga mnalisemaje, unakuta ni kigugumizi, kigugumizi king. Watu wanaogopa kunyimwa misaada. Yaani badala ya kudili na serikali yenu wanadili na wewe. Leo tunazungumza habari ya vijana walioko vyuo vikuu wanalipiwa ada na mashirika makubwa ili kutengeneza watu watakaenda kuwa mabunge, watakaenda kuwa mawaziri, waweze kuchange system za sheria za nchi zao. Kwa hiyo unafuatwa mtoto kimo yuko form 1, yuko chuo kikuu mwaka wa kwanza, wanakwambia tunakulipia kila kitu.
Mimi nimechunga kanisa la chuo kikuu Mzumbe, I know what I'm talking. Challenge ni kubwa. Na wanaenda wanafaulu, wanalipiwa kila kitu, wanapigwa na scholarship, wanakwenda nchi za watu, wanarudi hapo wana elimu kubwa, ni wataalamu kwenye madini, ni wataalamu kwenye migodi, ni wataalamu kwenye elimu, ni wataalamu kwenye siasa, ni wataalamu kwenye sayansi, ni wataalamu kwenye vyuo, ni mabingwa. Yuko kwenye bunge, yuko kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano, zinapigwa kura, unashangaa. Na tayari wako kwenye system. Na serikali haina cha kufanya, itafanya nini? Wana akili, wana PhD, wana hoja, wana nguvu, wana pesa. Challenge ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Unajua adui anapopandisha standard, Mungu naye anapandisha nini? Standard. Ndio dhana ya tatu hiyo ya uamsho. Sio kama unanielewa. Sio swala tu la kufa. Sio swala tu la kulala, ni zaidi ya kufa, ni zaidi ya kulala. Tunazungumza habari ya viwango vya shetani vilivyoko katika ulimwengu wa dunia. Yaani Biblia inasema hivi, kiwango cha uharibifu kuelekea siku za mwisho kitakuwa maradufu. Hatuwezi kutegemea kiwango kile kile cha ufahamu, kiwango kile kile cha utendaji. Ni lazima viwango vya kanisa vifanye nini? Vipande. Ndio maana nakuita wewe uko hapa unakwenda shambani kama komando. Kwa sababu challenge unayokwenda kukutana nayo sio challenge ya kawaida. Maeneo yote responsive, maeneo yote nyanya, maeneo yote laini yameshakuwa na makanisa. Maeneo yaliyobaki ni maeneo ngome, maeneo magumu, maeneo makorofi duniani. Kwa kama mchungaji anamaliza chuo cha kupanda makanisa au mchungaji anamaliza chuo cha watumishi, anaondoka hapa na akili ya kudekadeka. Hujajua umeitwa wakati gani. Umeitwa wakati mgumu, umeitwa wakati mkorofi, umeitwa wakati mbishi, umeitwa wakati mbaya, umeitwa wakati ulioharibika, umeitwa wakati ambao unatakiwa ukiinuka. Kuna kitu lazima kitokee. Na nisaidie kumwambia jirani yako, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mwambie. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ukiondoka hapa unakwenda shambani, unaamini unakwenda kupanda, unaamini unakwenda kushinda, unaamini mbingu zitasimama na wewe, unaamini kuna kitu kitatokea. Shetani apende asipende, atumie pesa asitumie, apunge mkono asipunge, awepo kusimama na wewe asiwepo, unajua nitasimama na kile kitu kitatokea. Patachimbika, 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 patachimbika. Lakini ukiondoka hapa unawaza hela, unawaza nitakula nakula nini, watoto wangu watakuwa wanavaa nini, mimi nitakuwa nalala wapi, watakuwa wananipa shilingi ngapi? You are missing the concept. Jina la Yesu na Mungu wetu libarikiwe. Wakiwepo wa kukutia moyo, shukuru. Wakiwepo wa kukusaidia kaseti kwa mwezi, shukuru. Wakiwepo watakaokuwa na kutembelea, shukuru. Akiwepo atakaye kununulia kiwanja, shukuru. Akiwepo atakaye kununua suti na vaa, shukuru. Akiwepo atakaye kupa spika, shukuru. Lakini hata hivyo vyote visipokuwepo, yuko mmoja mwenye vitu vyote, jina lake ni Yesu. Atasimama na wewe kwenye mvua na masika. Koroboshana na simzungumzi huyu mtu kama sio nisiyemfahamu, namfahamu vizuri, sio wa kawaida.
Haleluya.
Mchungaji ambaye mimi nimeokoka kwenye huduma yake, alikuwa akitembea anatoka nyumbani anakwenda kanisani, mvua inampisha.
Haleluya.
Alikuwa anamwambia Mungu, mimi siwezi kwenda kanisani na nimeloa, ninaomba nisiloe na sitaki kuchelewa ibada. Na mvua ilimpisha, anakwenda kanisani. Huyo ndiye baba ambaye nilikuwa kanisani kwake umri wangu wote wa ujana nikiwa mikononi mwake. Aliwahi kusema sitaona kwa macho yangu hivi. Kuna mama amekwenda hospitali, akaja mtoto amefariki, na katika maisha yangu nikiwa mchungaji hapa sitazika mtoto hata mara moja. Hatutazika mtoto hapa. Na mpaka anatoka kwenye ile kanisa hatukuwahi kuzika. Na hakukuwa na mwanamke aliyeharibu mimba. Mama alikuwa na hospitalini, utumbo Umezunguka shingo ya mtoto na ni lazima afanywe operation kwa sababu unanuaje ule? Haiwezekani. Na binti anasema hivi, mchungaji wangu kasema hakuna kisu na nitazaa sawa sawa. Mpaka dakika na mtoto anageuka, vinavyotokea huko ndani Mgalilaya ndo anajua. Mtoto anatoka sawa sawa. Utakuwa na maneno magumu yanayoweza kuleta matokeo. Utasema na mbingu zitasema amina. Utatabiri na mbingu zitasema amina. Utahubiri na mbingu zitasema amina. Neno lako litakuwa neno lenye mamlaka ya Mungu aliye hai. Karabashanda. Na hiyo iko gharama. Iko gharama ya kulipa ili mbingu zisimame na wewe. Hujaitwa wakati rahisi. Hujaitwa wakati laini. Hujaitwa wakati mlegevu. Umeitwa wakati mgumu. Umeitwa wakati wa hatari. Umeitwa wakati mbaya. Umeitwa ambapo kichaa cha shetani kimeongezeka. Umeitwa wakati ambao shetani ana watu mpaka ndani ya kanisa. Ana watu mpaka kwenye maeneo ambayo huwezi kuamini kuna mjumbe wa shetani kwenye baraza. Umeitwa wakati ambao ni ngumu kuamini huyu ameokoka, huyu hajaokoka. Umeitwa wakati ambao wewe peke yako ndio una uhakika umeokoka. Wewe peke yako mpaka imethibitika na huyu aliyoko pembeni yangu naye ameokoka. Maana huo ndio ulikuwa msimamo wa mwanaume mmoja anaitwa Elia. Isipokuwa kwa neno langu. Isipokuwa kwa neno langu. You speak with finality. Ukilete kile kijiji kwa Yesu. Ukulete ule mtaa kwa Yesu. Ulete ule mkoa kwa Yesu. Ulete ile jamii kwa Yesu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Baada ya kusoma maneno hayo machache ya uamsho ni nini? Ninaomba nikusaidie. Unapoenda shambani huko, utaenda utakutana na kelele za kanisa la TAG limekufa. Halijafa. Ni misconception ya uamsho. Natangaza kama katibu mkuu wa kanisa la TAG, halijafa. Ili kanisa lingekuwa limekufa, msingekuwa na mchungaji Joseph Gabriel Marwa kama general secretary. Msingekuwa na baba mtoka mbali kama askofu mkuu. Msingekuwa na kamati kuu ya aina hii kama hili kanisa limekufa. Kama umekufa, umekufa wewe. Wewe ndio tangaza, mimi jamani nimekufa. Tangaza wewe. TAG haijafa. Ninaondoka Zanzibar, marafiki zangu wananipigia simu sema, mjinga wewe, kanisa zuri namna hiyo sasa hivi linatema asali, ndio unaondoka. Mimi ningekuwa mimi sikubali. Wewe unawaamini wa TAG, unawaamini viongozi. Unajua kila mtu ana wito wake. Wewe kama una wito wa sembe, endelea kutumikia ugali. Wewe unahofia watoto wangu watasoma aje, watakula nini? Mimi I don't care. Kwa sababu siku Mungu ananiita nilimuuliza, I have prayed, I have gone to school, nina elimu, nina vyeti, sijawahi kufeli darasani. Huwezi kuniweka mimi kuishi kwa sadaka. Mungu aliniambia nitakutunza. Nikainuka nikaweka vitu chini. Wewe una shida ya ugali, shauri yako. Wewe unakula mafungu ya 10 eti kwa sababu watoto wangu watakula, shauri yako. Nguvu. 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 Hii nguvu ndani yake kuna kila kitu. Ndani ya hii nguvu kuna kila kitu. Na ndio maana wanafunzi walipokuwa wanaambia enendeni ulimwenguni mote, hawakuomba nauli. Waliinuka wakatoka. Nauli walikutana nayo mbele. Magari walikutana nayo mbele. Nyumba walikutana nazo mbele. Wewe inuka nenda. Wanaokupa msaada watakutana na wewe mbele. Wanaokutegemeza watakutana na wewe. Usikae unasubiri mipango yao. Inuka nenda, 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 inuka. Wakati naenda Zanzibar, hakuna mtu alinipa nauli. Kuna mtu alinitumia senti. Nimepungukiwa nini? Watoto wangu wote wamesoma academy schools.
Hakuna mtoto amesoma shule za kawaida. Na Yesu amelipa. Na sio kwamba na biashara na majumba na maduka, hakuna. Hata sasa nimeondoka Zanzibar, naweka nyumba ya vyumba vitano na ina ukuta na geti na everything na mabanda. Nimeweka dereva wangu alikuwa ananiendesha, nikamwambia kijana, ulinitumikia wakati niko Zanzibar. Kaa hapo, huu ni mwaka wa 5 hajalipa hata shilingi. Sio sisemi hivyo hivyo kwamba na wewe usipangishe. Wewe pangisha, kula mshiko. Wewe kamata hayo maokoto ya kusaidia, wala sio dhambi. Nakupa tu ushuhuda kukuonyesha uaminifu wa Mungu ni mkubwa. Haleluya. Jambo la tatu. Jambo la tatu la mwisho. Jambo la tatu la mwisho. Jambo la tatu la mwisho. Jambo la tatu la mwisho ni neno na. Yaani NA. Hilo neno na ni muhimu sana. Na hapo ndipo napolileta kanisa la Antiokia, hapa kwenye hili neno na. Unajua kuna wakati mwingine tunasomaga hili andiko tunakimbia kimbia. Lakini maandiko yanasema lakini mtapokea nguvu kisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Baada ya neno Yerusalemu pale kuna neno na. Alafu katika Uyahudi wote, baada ya neno Uyahudi wote kuna neno na. Na baada ya Uyahudi wote inakuja Samaria. Baada ya neno Samaria inakuja na. Mimi nahubiri hilo neno na. Sema anahubiri hilo neno na. Unapenda kujua? Biblia haisemi, yani haitumii neno baada ya Yerusalemu, baada ya Yudea, baada ya Samaria, baada, haisemi hivyo. Kila kituo kinaunganisha na kituo kingine kwa neno na. Unajua neno na, ingekuwa ni kizungu ningesema concurrently. Yaani ni vitu vinavyotokea kwa mpigo. Kwa lugha nyingine, hatuwezi kusubiri Yerusalemu mpaka tumeihubiri yote tumemaliza, ndipo twende wapi? Twende Yudea. Na hatuwezi kusubiri tumalize Yudea ndipo twende wapi? Samaria. Na hatuwezi kusubiri tumalize Samaria ndipo twende wapi? Uyahudi na misho ya nchi. Haiko hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hatutakaa tumalize challenge za mji mmoja ili tuhamie kwenye mji mwingine. Na unajua hiyo ndio ramani ya kanisa. Kama unataka kujua ramani ya kanisa hiyo. Kwa sababu ukijenga nyumba nyingine tofauti na ramani hii, maana yake umejenga nyumba tofauti na ramani. Hiyo ndio ramani ya ujenzi. Ni Yerusalemu, hamtakaa mmalize, mtaenda Uyahudi, mtaenda Samaria, na yote vinaunganishwa na nini? Na na. Wewe ukisema mpaka tumalize kuwezeka ndipo twende mji mwingine, mpaka tumalize kuwezeka ndipo twende kwenye kijiji kingine, mpaka tumalize kurekodi. Unajua kuna vitu tunafanya hapa kanisani ni vitu vizuri sana. Yaani ngoja nikwambie kitu, hata ungelikuwa na uwezo wa kuwa na kanisa la watu 10,000 kwenye mji mmoja, kwenye kituo kimoja, kama huna uwezo wa kuzaa makanisa mapya na kama huna uwezo wa kuzaa wachungaji wapya, wewe unajenga ramani yako, sio ramani ya Yesu. Nakueleza, Biblia inasema najenga kanisa langu. Hili kanisa ni la Yesu. Watu wa Yerusalemu walikosea ramani. Walifanikiwa? Ndio. Walikuwa na vipawa? Ndio. Walikuwa na nguvu za Mungu? Ndio. Walikuwa wa kwanza kupokea nguvu? Ndio. Walijenga sawa sawa na ramani? No. Wanahistoria wanatuambia hivi, nusu ya wakazi wa Yerusalemu walikuwa kanisani. Nusu population ya Yerusalemu 50% ilikuwa imeokoka. Na wakakubaliana na mitume na manabii wote wakasema hatutoki. Sasa ngoja nikwambie kitu. Mungu anajua kukomesha wakorofi. Usipojenga kwa Matendo 1:8, utajenga kwa Matendo 8:1. Andika. Usipojenga kwa Matendo 1:8, utajenga kwa Matendo 8:1. Yaani hilo andiko huwa lina tabia ya kupinduka. Kwenye moja kunakuwa 8, kwenye 8 kunakuwa 1. Maandiko yanasema mtapokea nguvu kisha kwa ajili yenu mpaka misho ya nchi. Ndivyo inavyotakiwa. Ukijenga kwa ramani hiyo mnaenda na Mungu. Usipojenga kwa ramani hiyo huwa anapinduaga kibao.
Matendo 1:8 inakuwa 8:1. 8:1 inasema nini? Kukatokea adha kuu katika mji wa Yerusalemu. Kukatokea nini? Sio ya kawaida, adha kuu katika mji wa nini? Maana sasa kisako, yaani Mungu karuhusu wapigwe, yakainuka magaidi nyumba kwa nyumba, yani waburuza nyumba kwa nyumba, ni kipigo, mbingu zinasema amina. Mimi ndio maana wakati fulani nilijiuliza nikasema, hii kitu ni kitu gani hii? Mimi nazunguka kwenye makongamano ya mkoa, makongamano ya majimbo, makongamano ya idara, nazunguka. Ukisema hivi, watu wa Mungu mlio na magonjwa ya aina mbalimbali, piteni mbele hapa tuwaombee, linatoka nusu au zaidi ya nusu ya kanisa. Nimejiuliza sana, Mungu anawezaje kufanya uamsho mkubwa namna hii na kanisa linaloumwa hivi, lina presha, lina kisukari, lina pumu, lina vitu vinatembea mwilini, lina matakataka. Unaweza ukapeleka mtu mgonjwa namna hii mstari wa mbele. Sisi kule jeshini wagonjwa tulikuwa tunawaita selule, wanakula jikoni. Wapi silaha? Hakuna komando anapeleka mgonjwa mstari wa mbele, kamanda. Ndio maana kule kuna kupimwa afya kwamba uko fiti, unaweza kwenda kilomita 100, unaweza kwenda kilomita 20, unapigwa gwaride na kalingwangwa ya kutosha, ili usije ukakimbia mstari wa mbele. Sitaki kusema na uhakika, lakini nani ajuaye? Yumkini haya maroho yote yameruhusiwa kwa sababu tumeacha wajibu. Sitarudi, sita. Inua mikono yako juu. Sitarudi, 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 sitarudi. Ninaomba utulie. Nataka nikutakie neema ya Mungu iende pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, nimelibariki neno hili kwenye mioyo ya watu hawa waliosikia ya kwamba umetuinua katika saa hii kwa sababu unataka kufanya jambo kubwa katika uso wa nchi. Na kwa kuwa Mungu wetu umesema katika neno lako, yote yawezekana kwake anayeamini. Tunalichukua neno hili tukitambua ya kwamba sisi ni vyombo vya kulitimiza agizo kuu. Na waacha watu hawa mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen.